Tupo katika zoezi la uchangiaji wa damu katika kata hii ya Miburani. Yote haya katika kuadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kufika miaka 45. Tumeona ni jambo muhimu sana katika jamii kuchangia damu. Ni kitu ambacho ni muhimu sana na faida zake tunaziona, na ndio maana tumehamasisha wananchi mbalimbali kuja kuchangia damu. Kuna watoto ambao wanapata matatizo, kuna watu wazima ambao wanapata ajali, kunakuwa na mapungufu ya damu. Kwa hiyo kama kata Miburani kupitia Chama cha Mapinduzi kuadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa pili, kwa hiyo tukaonelea kuwa tuweke hii kwa ajili ya kuhamasisha wananchi mbalimbali, hatuangalii chama, itikadi ya mtu wala nini. Yote haya ni kuhamasisha na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee na idumu Chama cha Mapinduzi. Na vile vile tunawaomba wananchi mbalimbali ambayo mtakaoona na kuona matatizo yoyote ambayo yanatokana na jamii, basi tuhamasishane kwa ajili ya kuchangia damu. Damu ni kitu muhimu sana. Damu ni kitu muhimu sana. Tukiwa na damu basi mahospitali yetu tutakuwa hatupati tabu sana. Mtu akienda kuna tatizo la damu, kuna benki ya damu, mtu anapewa damu na tunanusuru uhai wake. Umauti hauna kinga isipokuwa kumwomba Mwenyezi Mungu, ili naye jitihada zako ambazo umekuwa umezifanya basi na Mwenyezi Mungu naye atakunusuru, ili mradi naye mwe pamoja katika kila hali. Kwa hiyo haya yangu ninayosema kama mwenyekiti wa kata, niwaombe sana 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 wananchi wote wa Tanzania tuwe na tamaduni hizi za kuchangia damu, ndiyo afya ambayo iliyokuwa bora kabisa. Mtu akiwa na mapungufu ya damu, basi kukiwa na benki ya damu, basi itakuwa tunamsaidia, na kwa Mungu vile vile unakuwa umepata thawabu nyingi sana.
Napenda kutoa shukrani kwa ndugu zetu walioungana na sisi siku hii ya leo katika uchangiaji wa damu salama. Pili, nikiwa kama katibu wa wazazi, nilifanya jitihada kubwa sana kuhamasisha wazazi wenzangu, jumuiya zote za chama, UWT, vijana na sisi wazazi wenyewe. Leo hii tumeshiriki zoezi kubwa kabisa la kuchangia damu. Kwa kuliona hili, sisi kama wazazi tumeona ni jambo jema sana. Uchangiaji wa damu salama ni kwa ajili ya sisi wenyewe binadamu, hususani jambo hili huja kwa dharura, na dharura haijali muda gani. Kwa hiyo wakati wa dharura na jambo liko ndani limehifadhiwa, basi moja kwa moja huduma hii itapatikana kirahisi kuliko ile kuitafuta. Wakati mwingine unapata watu kupelekea vifo. Kwa hiyo tunapokuwa na benki nzuri ya damu, moja kwa moja basi itakuwa tutaokoa maisha ya wananchi wetu. Nyingine, ili zoezi naomba liwe endelevu, sio kata ya Miburani tu, hata kata zingine waonapo hili tunalipozungumza, basi na wao wafanye zoezi hili na chukua utamaduni wa kila wiki, ikiwezekana basi tupate huduma hii ya uchangiaji wa damu salama, ili tuweze kuokoa maisha ya binadamu pale inapotokea tatizo na uhitajiko wa damu.
Tumeweka zoezi hili makususi la uchangiaji damu kwa maana kwamba dini zetu zote tunaamini ni jambo muhimu na adhimu kwa jamii zetu na sisi wenyewe pia kwa ujumla. Kwa hiyo tumeona tuweke zoezi hili. Kifupi na kipongeza Chama cha Mapinduzi kata ya Miburani ikiwa chini ya katibu kata ndugu yangu Amiri Juma Matimbwa kwa wazo hili ambayo kaliweka la kuweza kuchangia damu. Naamini damu tunaokoa maisha ya watu, lakini pia tunaokoa maisha yetu. Kwa hiyo tunaamini kwa imani ya dini yangu mimi ya Kiislamu kwamba jambo hili ni la kumfurahisha Mwenyezi Mungu na ni moja ya sadaka zenye manufaa katika kuchangia jamii, jambo muhimu la namna hii.
Tumeona kwa siku ya leo tawi la Miburani pamoja na kata ya Miburani kwa Chama cha Mapinduzi, siku ya leo ni kilele cha maadhimisho ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 45. Tumeona kwa siku ya leo tarehe 25 Tufanye masuala ya kijamii. Tumeanza tangu saa 12 kwa kusafisha mazingira katika eneo letu la mtaa Miblani. Kisha tulipotoka kwenye kusafisha mazingira, tumekuja katika maeneo ya eneo hili la Chama cha Mapinduzi shina la Mikengeni ili kuweza kuchangia damu, sisi viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo basi sisi tunasema ni jukumu letu kwa kuchangia damu kwa wananchi wote na sisi wenyewe, kwa sababu hakuna anayejulikana nani atakaye kwenda kusaidiwa hiyo damu. Kama sio mimi ni mwingine na mwingine, mwanangu, mjukuu wangu na kadhalika. Asante.